Katika kufikia mafanikio yako ya kifedha, vitu viwili tu ambavyo unapaswa kuchagua: aidha utengeneze pesa au utengeneze visingizio. Ndio maana mtu mmoja mwandishi na maarufu sana Dan Lok katika kitabu chake cha FU Money alisema kabisa kwamba you can make money or an excuse but not both, akiwa na maana kabisa kwamba unaweza ukaamua kutengeneza pesa au ukaamua kutengeneza visingizio, lakini kamwe hauwezi ukatengeneza vitu vyote viwili, yaani uwe na pesa at the same time utengeneze visingizio. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Katika video hii naenda kukuonyesha visingizio 12 ambavyo watu wengi wanavitumia na vinakuwa kama limiting factor ya kwao ili kuweza kufikia financial independence ambao wao wanaitamani, ili kuweza kufikia malengo yao na kuattain lifestyle fulani ambao wao wanaitaka. Hivi ni visingizio ambavyo vinawakwamisha watu wengi sana katika kufikia mafanikio yao ya kifedha. Basi kama ni mara yako ya kwanza kabisa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, na kitu cha msingi ambacho ningekuomba kabisa basi fanya kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili tuweze kusongesha gurudumu hili katika channel hii hapa. Na mara unapo subscribe kumbuka kabisa kubonyeza alama ya kengele, yani notification bell, ili kuweza kupata taarifa zote na video zote ambazo zinakuwa zinakuja katika channel hii hapa. Thanks. Kisingizio namba moja kabisa ambacho watu wengi kinawakwamisha ni kama ningekuwa na elimu. Elimu imekuwa kisingizio kikubwa sana kwa watu wengi ambao wameshindwa kufikia uhuru wao wa kifedha, au kwa watu wengi ambao wameshindwa kufikia malengo yao ambao wao wanayaweka. Na kigezo pekee ambacho mtu anasema kwamba ningekuwa na elimu, let's say degree au masters, lakini kumbuka kabisa kwamba mafanikio hayako accounted by a single factor. Hauwezi ukateni kitu kimoja tu na ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kunakuwa ni accumulation of different things, vitu vingi vinahusika katika kufanikiwa. Kwa hiyo kukosa wewe elimu au kupata elimu hakukufanyi wewe ushindwe kufanikiwa au ufanikiwe. Hivyo basi kitu au kitendo cha kutokuwa na elimu kisiwe kigezo au kisingizio cha wewe kutofanikiwa na kufata na kuseti malengo yako. Lakini kitu cha pili kabisa ambacho watu wanatumia kama kisingizio ni kama ningekuwa na muda. Mwandishi mmoja ambaye ni Brian Tracy alisema kabisa kwamba hautapata muda wa kufanya vitu vyote, bali kuna muda mwingi wa kutosha wa kufanya vitu ambavyo ni muhimu. Kwa hiyo muda kama muda unaweza ukaumanage vizuri, unaweza ukautumia vizuri muda kama muda ili kuweza kufanikisha mambo yako ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa ukosefu wa muda kisiwe sababu cha wewe kutofanikiwa au kutofikia malengo yako, kwa sababu kwamba ningekuwa na muda wa kutosha au nisingekuwa nimebanwa sehemu fulani ningeweza kufikia mafanikio yangu. Hebu hakikisha kabisa kabisa kwamba unafanya vitu ambavyo ni muhimu, na hivyo unaweza ukaangalia kwamba kuna free time ya wewe kufanya vitu muhimu tu, na kama ukispendi muda wako katika kutumia mambo ambayo hayaeleweki, hapo ndo utakuja kabisa kugundua kwamba kama ningekuwa na muda wa kutosha inakuwa ni sababu ya wewe kutofikia mafanikio yako. Lakini kisingizio namba tatu sasa ni kama ningekuwa na pesa. Ni kweli kabisa kwamba capital inahitajika katika business yoyote, mtaji ni kitu cha msingi, lakini watu wengi wanatumia hiyo fursa ya kutokuwa na mtaji au pesa kama kigezo cha wao kutoanzisha business fulani au kama kigezo cha wao kutoanzisha project fulani. Lakini nakukumbusha kabisa kwamba kuna business au project fulani ambazo mtu anaweza akailani kwa kuwa na mawazo tu, na kitu cha msingi kabisa kwamba it's an idea that create money and not money that create an idea. Ni kwamba ni idea ambazo ndo inatengeneza pesa na sio pesa ndo inatengeneza idea. Kwa hiyo kabla haujapata pesa, hakikisha kabisa una idea yako nzuri, unaiseti na kuwekea mikakati fulani ili uweze kupata hizo pesa. Hivyo basi kisingizio cha wewe kutokuwa na pesa kisiwe kisingizio kabisa cha wewe kutofikia mafanikio yako. Kisingizio namba tatu kabisa ambacho kinawafanya watu washindwe kufikia mafanikio yao na kuattain malengo yao ni kwamba kama ningepata mtu wa kunisaidia. Hii ni akili fulani ambayo inatokea kwa watu kabisa na kuamini kabisa kwamba kama angepata support toka kwa mtu fulani, ina maana angeweza kufanikisha au kuattain mafanikio fulani. Lakini kumbuka kabisa kwamba siku zote katika maisha ya mwanadamu ni kwamba tarajia msaada toka kwa watu, lakini kamwe usiweze kuwategemea, kwa sababu mara unapomtegemea mtu, siku akiamua kukudondosha, ina maana inakuwa ni vyepesi kwake. Kwa hiyo Mtu atakapokunyima support, whether kwa kitu kizuri unachokifanya au kibaya, hakikisha kabisa haumlaumu wala hufanyi chochote kuhusiana naye, kwa sababu ni nature ya mwanadamu kutotoa msaada kwa mtu yoyote. Kwa hiyo usiweke kisingizio kabisa kwamba kama ningepata mtu wa kunisapoti basi ningefanya hiki au ningeanzisha hivi hii biashara au ningefanya hiki na kile. Kwa hiyo mtu wa kusapoti ni upendo wake mtu kukusapoti, na kama usiweze kuweka kisingizio hicho cha mtu kukusapoti. Lakini kisingizio kabisa kingine ni kama ningekuwa na kipaji. Watu wengi sana wamesingizia hivi vitu kwamba kama ningekuwa na kipaji, let's say kipaji cha kucheza mziki au kipaji cha kucheza mpira, kipaji cha kuimba, kipaji cha kuchora. Anaamini kabisa kwamba kama angekuwa na kipaji angeweza kufanikisha au kufanikiwa katika maisha. Lakini kumbuka kuna kitabu kimoja kimeandikwa na mtu mmoja, kimeandikwa Talent is never enough, kwamba kipaji kama kipaji hakijawahi kujitosheleza, kwa sababu kipaji kinahitaji discipline, kipaji kinahitajika ukinoa, kipaji kinahitaji commitment ya kutosha. Kwa hiyo unaweza ukawa na kipaji lakini bado usifanikiwe kiasi hicho. Kwa hiyo kama wewe hauna kipaji, kisiwe kigezo wala kisingizio cha wewe kutofikia mafanikio yako ya kifedha. Bado kuna kitu kingine, kwa sababu you are very unique and you are very special. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya na sio tu kutarget katika vipaji ambavyo vinaonekana. Lakini kitu kingine au kisingizio kingine ni kwamba kama ningekuwa kijana. Kumbuka kabisa miaka ni namba, kwa hiyo uzee ni hisia. Hivyo basi kama umezeeka au kama una age fulani ambao unaona kabisa kwamba mambo fulani yamekupita, kumbuka kuna historia ya watu wengi sana ambao waliamua kufanya mara tu hata baada ya kufikisha miaka 60 waliamua kufanya na wakaanza upya na bado wakafanikiwa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na umri lese wa miaka 40, 50, bado una kitu cha kuweza kufanya na kusimamia kile unachokifanya mpaka ikakufanikisha na kufikia uhuru wako wa kifedha. Kwa hiyo fanya, umri kama umri kisiwe kigezo cha wewe kutofanya mambo makubwa. Kwa hiyo mambo makubwa hayatokani na umri wala hayatokani na una miaka mingapi. Wewe amua kufanya, anza pale ulipo, kwa jinsi ulivyo, kwa kile unachokiweza, amua kufanya. Lakini kitu kingine kabisa ambacho kinawasababisha au kinawakwamisha watu na kuonekana ni kisingizio kabisa ni kwamba kama ningeoa au kuolewa na mtu sahihi. Kama ningeoa au kuolewa na mtu sahihi. Hii imetokea kwa watu wengi sana kabisa. Mara mtu unapomuuliza kwamba kwa nini upo katika hii hali financially, mtu anaweza kuambia let's say ni kwa sababu ya ndoa yangu, tuliachana na mke wangu, au mke wangu ni bad expenditure, anatumia pesa vibaya, sio good savers, ina maana hasave. Lakini kabisa hakikisha na unapaswa kujua kabisa kwamba wajibu wa maisha yako uko mikononi mwako, ni wewe mwenyewe ambaye unatengeneza future yako. Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe mwenyewe ndio unatengeneza future yako, sio mke wako, sio mume wako ambaye anaweza akakuamulia kuhusiana na future yako. Kwa hiyo kumsingizia mke wako au mume wako kwamba ndiye sababu au chanzo cha wewe kutofanikiwa, hiyo inakuwa ni kisingizio na sio real factor ambayo inaweza ikakufanya wewe usifanikiwe, kwa sababu you can create your own future. Wewe mwenyewe ndo mtengenezaji wa future yako. Hivyo basi achana na kisingizio cha mke wako au mume wako. Haijalishi mliachana au mnaishi pamoja, haijalishi anatumia pesa vibaya au hatumii pesa vibaya, lakini unachopaswa kujua kabisa kwamba wewe ndio mwenye wajibu wa kutengeneza maisha yako. Kisingizio kingine ambacho watu wanakitumia sana na kuonekana ni kikwazo cha wao kutofanikiwa ni kama ningezaliwa katika familia ya matajiri. Kumbuka kabisa tajiri namba 1 Bill Gates aliwahi kusema, if you were born poor it's not your mistake, but if you die poor it's your all fault. Akimaanisha kabisa kwamba kama uzaliwa maskini, yani kama baba yako na mama yako ni maskini, hilo sio kosa lako, lakini kama ukifa maskini, hilo ni kosa lako. Kwa hiyo amua sasa kufight na uweke historia kubwa kwamba baba na mama walishindwa, lakini mimi nimeweza. Kwa hiyo kitendo cha kulaumu kwamba sijazaliwa kwenye familia ya kitajiri, baba yangu hana uwezo, mjomba hana uwezo, Hicho kinakuwa ni kisingizio, lakini sio sababu maalum ya wewe kutofanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa regardless baba na mama wote ni maskini. Kisingizio ambacho kinafurahisha sana and very interesting kisingizio ni kwamba kama ningekuwa mrembo au kama ningekuwa handsome. Kuna watu wako unconfident, kuna watu hawako confident kabisa kwamba mimi labda pengine kwa sababu sio mrembo, au mimi kwa sababu sio handsome, mimi labda kwa sababu ni mfupi. Na mtu nakuta kabisa anakuwa na ile social phobia, anaogopa kuattend kitu fulani. Let's say mtu wanatangaza shindano la umisi au ametangaza shindano fulani hivi ambalo mtu kabisa akiji evaluate anaona kabisa mimi kwa sababu ni mfupi I cannot compete kwenye hili swala. Kwa hiyo mtu kabisa unakuta anakaa na kujinani kabisa na kujifeel, yani inferior kwamba mimi kwa sababu sio mrembo, mimi kwa sababu sio handsome. Kwa hiyo mtu kunakuwa kuna hali fulani ambayo inampata yeye kama yeye na kutokujifeel good. Kwa hiyo amini kabisa, na siku zote au kuanzia leo jiambie maneno kama haya: I am the best, I'm a good one and I am unique. Kwa hiyo naweza kufanya chochote, naweza kuattain kitu chochote ambacho nikipenda mimi mwenyewe. Kwa hivyo kitendo